Unatazama Jumba TV, habari kiganjani mwako.
Kwamba hebu angalieni hapa. Kwa hiyo hizi zinatengenezwa na wahuni. Tuseme kitu kimoja, tuwapongeze kwa kazi nzuri ambao wameifanya, wamecheza vizuri. Kwa hiyo bado wana deni kutoka kwetu. Deni walilokuwa nalo, nendeni sasa mkafanye. Nendeni South Africa. South Africa pale mwende mkashinde nusu fainali kama tulivyoshinda sisi kaka zenu. Nendeni mkashinde fainali kama tulivyoshinda sisi, lakini hatukubeba ubingwa. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukifanya. Hatuhitaji kelele. Kelele za mtaani kwamba mmefika hapo mkatutambie, huku sio shida zetu. Tushatoka. Ndio maana sisi tumeondolewa kwenye vilabu bingwa ambavyo kwenye nchi zao ni mabingwa. Wewe kwenye nchi yako bingwa kutoka wapi? Hakuna mtu ambaye ni bingwa kwenye huku shirikisho.
Wewe finali ulifika wapi? Kwenye kombe gani?
Nilifika fainali nusu ya shirikisho.
Kombe gani?
Nilifika shirikisho fainali.
Sasa kwa nini shirikisho leo ulikataa?
Na aliyotutoa sisi,
Nani?
ni MC Ehe.
Aljas.
Kwa hiyo tunachowaambia ninyi kwamba bado hamjafika tulikofika sisi. Mkafike na ili iwe big story, mwende mkalibebe lile kombe. Tunachowaambia kitu kimoja, nimpongeze sana msemaji wetu Ali Shabani Kamwe, ni kiasi gani amekuwa amefika mpaka fainali na medani amevaa, lakini hatukuona akitoa chozi.
Utaishangilia Simba ikicheza fainali?
Nitaishangilia ikibeba ubingwa. Ikifika fainali sio story. Aende akacheze fainali hata kwenye mazingira tuliyopitia sisi. Hakuna asiyejua tumecheza fainali kwenye mazingira magumu brother. Kwa hiyo wafike huko. Kwa tunachowaambia, huu mpira tuliokutana nao leo, hichi kipigo alichokipata Azam siku ya leo, tumpongeze sana Azam kwa sababu hichi kipigo Azam amekuwa jasiri. Azam kuleta timu uwanjani anatakiwa kupigiwa mizinga takriban 10 kwa sababu amefanya kitu cha maana. Kuna watu mpaka leo wamekimbia wanautaka mchezo. Ukiwasikiliza hata sio wao, Dazu anakuambia mechi tunao tunatamba nayo. Swali kwake, wewe mwanadada unaotaka mchezo, wewe si ndio ulikataa masaa 8 za usiku, saa hizi unautaka. Wamekutekelezea shida zako wale uliowaambia uchezi mchezo wote uchezi, saa hizi wamekutekelezea. Huenda ametekelezewa kimya kimya, sasa tujue.
Wakina dada, wakina nani? Wakina dada
Dazu unakwambia, Dazu ni sio wa Simba, dada yetu.
Kizinga, Simba imepanda kwa ubora kwenye ranking za CAF.
Hayo ndo maswali.
Nafasi ya 4 kwa ubora. Pengine hili kama mwakilishi wa Tanzania kwako una neno gani?
Nimelisikia vizuri sana. Kwanza nikupongeza kwa swali zuri. Wewe umechelewa. Tulikuwa tumeshadadavua hili jambo. Lakini ukweli ni kwamba wewe unaweza kutuambia umeona kwenye peji ipi kwamba Simba amepanda mpaka nafasi ya 4?
Unaona hizo taarifa?
Na kuuliza wewe umeona kwenye peji ipi? Sio peji zote. Nataka niwaambie Watanzania wote wanaofuatilia hapa. Nenda kachunguze peji ya CAF. Nenda kwenye peji ya CAF, kaangalie wapi CAF wameandika Simba amepanda mpaka nafasi ya 4. Haiwezekani mtu aliyefeli ameenda shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3, aende akawazidi experience ya Tunisia, aende akavizidi vilabu ambavyo, tulia kwanza, achana na lakini bado nipo kwenye hotuba. Umeelewa bwana? Hawezi kwenda kuwazidi watu hivi. Brother, nikuulize wewe, mtu ambaye mpaka sasa hivi ametolewa kwenye robo finali, wewe uko shirikisho huko mkiani, uende ukamzidi?
Ndio, lakini ndo
Ni kama Simba amekuzidi mbali. Young Africans yupo nafasi ya 11. Pengine hii distance kwako unaizungumzia?
Hiyo nafasi ya 11 wewe umepata kwa nani? Yaani mimi ninachokitaka mniambie ni peji ipi? Ngoja turudi kwenye darasa. Ukweli ni kwamba wanaotoa hizi takwimu sio CAF, ni makampuni binafsi. Umenielewa bwana? Nisikilize, hiyo takwimu kaitoa nani?
Kwa hiyo wewe uamini kwamba Simba alipofuzu ameongeza point?
Siamini. Nisikilize.
Uamini kuna point zimeongezeka?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Shabalala, ukimsikiliza maneno ya Shabalala kapteni anasema kwamba wao walideserve. Umesikia bwana? Kapteni anasema bwana, mtulia kidogo. Kapteni Shabalala anasema walipokuwa Cairo waliambiwa na ile timu pinzani, mbona mna timu nzuri, hamkudeserve kuwa hapa. Kwa nini mmekuwa hapa?
Unalikwepa swali Kizinga, unalikwepa swali.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Shabalala anasema tumetereza, tutajipanga, wakati mwingine tutakuwa kule tulikokuwa. Brother, wewe ni shahidi. Simba kuenda hatua shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3, lile ni anguko. Wakubali kwamba walianguka na huku walikokuwa haikuwa saizi yao. Walitakiwa kuwa huku tulipo kaka zao, hata kama tuliondolewa.
Kumalizia basi neno lolote kwa mashabiki wa Yanga baada ya ushindi wa leo.
Neno lolote kwa mashabiki wa Yanga, tuambie kitu kimoja. Sala na dua zinahitajika kwa wachezaji wetu. Vita imekuwa ni kubwa. Ukiachana na vita tunayopitia nje ya uwanja, vita nyingine imehamia ndani ya uwanja. Unaweza kumuona Lidi ya Ucho.
Ulikuja mpango mkakati, akafanyiwa madhila mpaka leo yuko benchi, tumemkosa. Unamwona Pacome Zouzoua ya Arabi, msaidia afya yake irudi imarike. Huyu ndio man of the match alikuwa leo, lakini wamemfanyia ukatili, ameshindwa kuwa man of the match. Huyu Pacome Zouzoua ni sumu inayotambaa, silence killer. Unaweza ukamuona.
Kuna mijadala kuhusiana na Pacome Zouzoua, kuhusiana na Elie Mpanzu alichokifanya jana Kizinga.
Kumfananisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua ni kumkosea heshima. Wallahi nawaambia ni kumkosea heshima. Pacome Zouzoua mmoja, Elie Mpanzu sita.
Wewe umelewa.
Niko vizuri.
Umelewa.
Sijalewa, niko salama.
Maajabu mtu anayefanya kwenye kombe la CAF je kufananisha na ligi.
Kombe la CAF kitengo gani?
Shirikisho Confederation.
Shirikisho umefeli, umefaulu? Wewe umefeli.
Nimefeli, niko nusu finali.
Nisikilize nikwambie, Pacome Zouzoua alikuwa kwa vilabu bora, vilabu bingwa, yani timu iliyochukua ubingwa ndani ya nchi yake. Alikuwa anacheza pale. Tukaondolewa katika raundi ya makundi. Sio, umeelewa? Sasa wewe uko shirikisho, kwa hiyo Pacome huyu muache, usimzungumzie.
Kwa shirikisho ni watu waliofeli.
Ndio.
Tunakubaliana. Wewe kwa nini unajivunia? Wewe mafanikio yako ambayo unajivunia mpaka leo ni kwenda hii hatua ya shirikisho finali. Wewe unajivunia kufeli.
Asante sana. Tunaangalia position yangu ya kuingia shirikisho. Shirikisho nilienda kama mtu wa aina gani? Nimetoka, nilikuwa bingwa nchi. Nikaondolewa hatua za awali kwenye michuano ya CAF.
Sawa.
Ni sheria ikanipeleka niende nikashirikiana na watu ambao wamefeli.
Sawa.
Umeelewa bana? Baada ya mimi kufeli kwenye klabu bingwa, nikaenda kukutana nao waliofeli.
Sawa.
Kwa kuwa waliofeli nikawaburuza vizuri sana. Na yani nakwambia nimefeli hatua ya ligi.
Unatazama Jumba TV, habari kiganjani mwako.